Hello YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace na chaneli hii inahusika na urembo asilia kuanzia nywele zetu mpaka mwili mzima. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe. Na baada ya kusubscribe basi utapata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na kama wewe ni mwenyeji basi karibu tena, karibu sana sana sana, kwa sababu kwenye siku hii ya leo nimetani kitu kizuri sana kuhusu urembo wa nywele zetu au matunzo ya nywele zetu kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza leo mimi nimeweka steaming, kama ndio maana nimevaa hii kofia kama mnavyoona hapo. Na baada ya kuvaa hiyo kofia ili steaming yangu iweze kuiva vizuri, basi nitavaa na hii satin bonnet nzito kama mnavyoona hapo kwenye video. Kwa hiyo hapa baada ya dakika 40 mambo yatakuwa mazuri kabisa, sawa eh? Kwa hiyo tuende kwenye mada ya leo kama nilivyoiandaa. Okay wapendwa, kama wewe ni mfuatiliaji wa chaneli yangu hii, basi na imani katika vitu ambavyo utakuwa umekutana navyo sana ni leave in condition. Leave in condition nimeiongelea sana, na kuna wakati watu wakawa hawajui maana leave condition nikaielezea, na kuna wakati watu wakawa wanachanganya leave in condition na deep in condition, nikaelezea tofauti kati ya leave in condition na deep in condition. Kwa hiyo leave in condition nimeelezea sana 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 kwenye video zangu. Kwa hiyo na imani mpaka sasa hivi utakuwa unifahamu vizuri sana. Na baadaye sasa nikaja na kitu kinaitwa detangle spray. Detangle spray pia nimeielezea sana. Kuna video moja ambayo nimeielezea kabisa jinsi detangle spray ambavyo inarahisisha ukuaji wa nywele zako. Sawa eh? Lakini hivi vitu viwili, leave in condition na detangle spray, vimekuwa vikiingiliana sana kikazi. Na je, vimekuwa vikiingiliana vipi? Na watu wengi sana wamekuwa wanachanganyikiwa, je, ni lazima niwe na detangle spray na leave in condition au kitu kimoja kinatosha? Unaona eh? Kwa hiyo kabla sijaenda mbali zaidi, leave in condition ndo hii hapa, leave in condition ndo hii. Mimi napenda kutumia leave in condition ya Auntie Jackie's. Auntie Jackie ni best company, yaani kampuni kubwa la nywele. Lakini napenda sana kutumia hii leave in condition yao kwa sababu inafanya maajabu sana kwenye nywele zangu. Na wewe pia nakushauri sana, penda kutumia hii Auntie Jackie's. Kwa hiyo mimi hapa leo nimeweka simu yangu, baadaye nikishamaliza kuosha nitakuja tena kutumia hii leave in condition. Sawa eh? Kwa hiyo hii ndio leave in condition yetu, na kazi kubwa ya leave in condition nitaenda kuielezea hapo mbele nitakapokuwa naonesheni utofauti na mfanano kati ya leave in condition na detangle spray. Na detangle spray ndio hii hapa. Hii detangle spray ni kampuni ya ORS, or mimi napenda kusema Oris. ORS ni kampuni nzuri sana la nywele, pia linajitahidi siku hizi sokoni sana sana. Kwa hiyo hivi vitu viwili vina kazi ambazo zinafanana sana na zinatofautiana pia kwa namna fulani. Kwa hiyo naomba uangalie mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa umuhimu wake na je, ni lazima kuwa navyo vyote viwili au kimoja tu kinatosha. Sawa eh? Okay, basi tunaanza na mfanano wa vitu hivi viwili ambayo ni detangle spray na leave in condition. Sawa eh? Mfanano wake mkuu ni kwamba zote mbili zinazuia nywele kujifunga. Kufanya nini? Kushrink au kudetangle au kujifunga. Sawa eh? Hii ndio maana imeitwa detangle spray. Unaona eh? Detangle, maana kudetangle ni kujifunga funga, si ndio? Na kazi yake kubwa ni kuzuia nywele kujifunga. Unaona eh? Ndio kazi kubwa hii spray. Lakini pia hii leave in condition kazi yake kubwa ni kuzuia nywele kujifunga funga pia. Kwa hiyo hiyo ni kazi moja ambayo inafanana kati ya detangle spray na leave in condition. Kazi zao zinazuia nywele kujifunga. Sawa eh? Lakini pia detangle spray na leave in condition na zinalainisha nywele. Unapokuwa na nywele ngumu zimekakamaa vipi, si ndio eh? Ukapulizia hii detangle spray, nywele zinalainika, zinakuwa laini. Sawa eh? Lakini pia hiyo nywele ngumu ambayo imekakamaa, ukiweka hii leave in condition, nywele inakuwa laini kama vile ilikuwa ngumu muda mfupi uliopita. Kwa hiyo hizo ndo kazi mbili kuu ambazo zinafanya hii detangle spray na hii leave in condition zifanane kwa asilimia fulani. Sawa eh? Lakini sasa ni vitu viwili tofauti, unaona eh? Ni vitu ambavyo vinatofautiana sana. Detangle spray na leave condition ni vitu ambavyo vinatofautiana sana. Kwa hiyo tofauti zake ni kama zifuatazo, nitaenda kuzielezea sasa hivi. Okay, basi tofauti yake kubwa ni kwamba hii hapa leave in condition inatunza unyevu sana sana. Yaani unapopaka leave in condition, kazi yake kubwa ya kwanza kama tulivyosema, inafanya nywele isijifunge funge, inalainisha nywele.
Na baada ya kulainisha unapopaka hii leave condition, basi inatunza unyevu sana. Unaona? Kwa hiyo unapopaka mfano asubuhi, ni siku nzima nywele yako itakuwa na unyevu unyevu kwa sababu umepaka hii leave in condition. Hiyo ndo kazi kubwa au lakini pia hii detangle spray inatunza unyevu lakini sio sana. Kawaida tu, kidogo tu. Sio sana. Unaona? Unaweza kupaka asubuhi kufika mchana hivi nywele zinaanza kuwa kavu kavu fulani, si ndio? Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa. Zote zinatunza unyevu, lakini hii hapa ni kiboko, inatunza unyevu haswa sana mno. Ndio maana ni muhimu sana kwenye nywele zako. Lakini hii pia inatunza unyevu lakini sio siku nzima. Kwa hiyo ndio maana imetengenezwa kwenye mfumo wa spray. Unaweza kwa spray asubuhi, kwa sababu mchana ukifika nywele zitakuwa hazina unyevu sana, basi mchana pia utajispray ili unyevu uendelee kuwepo na jioni. Lakini hii ukipaka asubuhi ni mpaka jioni unyevu upo. Sawa eh? Hiyo ndio tofauti ya kwanza kati ya detangle spray na hii hapa. Hii hapa nini? Leave in condition. Lakini tofauti ya pili kati ya detangle spray na leave in condition ni kwamba hii leave in condition kwa sababu inatunza unyevu sana, basi inazuia sana nywele zako zisikatike. Kitu chochote kile ambacho kinatunza unyevu sana, basi kinafanya pia nywele zako zisifanye nini? Zisikatike kwa haraka. Sawa eh? Kwa hiyo unapokuwa unatumia hii leave in condition kwa usahihi, sahau zoezi zima la nywele kukatika. Hii pia inazuia nywele zisikatike kwa sababu inatunza unyevu kiasi chake, lakini unyevu unapoisha nywele ikawa ngumu, basi inakatika. Sawa eh? Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba hii inatunza unyevu, kwa hiyo nywele haikatiki kwa haraka. Inazuia nywele kukatika kwa ujumla, si ndio? Hii inatunza unyevu kiasi, kwa hiyo nywele itakatika kiasi. Ili isikatike basi inabidi upulizie hii asubuhi, mchana na jioni, ili unyevu uwepo asubuhi, mchana na jioni. Hiyo ndio tofauti kubwa iliyopo kati ya hivi vitu viwili. Hii ni leave in condition pamoja na hii detangle spray. Sasa tunaye tukafahamu, je, ni muhimu kuwa navyo vyote? Lakini pia nimsahau tofauti ya mwisho. Tofauti ya mwisho kabisa ni kwamba hii detangle spray unapopulizia nywele zako ni zinang'aa, zina shine na kwa nyeusi zinavutia sana, unaona sana. Hii hapa kawaida tu haing'ai, lakini inalainisha nywele na kutunza unyevu. Lakini hapa zinakuwa zinang'aa, unaona? Hiyo ndio tofauti ya mwisho kati ya hii na hii kitu. Sawa eh? Okay, je, ni muhimu kwa nazo zote au moja tu inatosha? Twende tukaangalie. Okay wapendwa, kusema kweli hii detangle spray na leave in condition ni muhimu kuwa navyo vyote. Sawa eh? Yaani kuwa navyo vyote kikweli inakurahisishia kwa ajili ya nywele zako. Utakuwa unatumia hii hapa kutunza unyevu wa siku nzima, si ndio? Hii hapa pia inasaidia kutunza ule unyevu, lakini pia kama mlivyoona kazi zake hii inafanya nywele zinakuwa zina shine, zinakuwa nyeusi, zinang'aa vizuri, sawa eh? Yaani ni vitu ambavyo ukiwa navyo vyote nywele zitaenda vizuri na mwenyewe utafurahia safari yako ya utunzaji wa nywele zako, sawa eh? Kwa hiyo nakushauri sana. Ni bidhaa mbili tofauti, lakini jitahidi kuwa nazo zote, utaenjoy matunzo ya nywele zako, sawa? Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii, na imani maybe utakuwa umeipenda, na imani ulikuwa unapata stress sana kwenye kujua tofauti kati ya hivi vitu viwili, na je uwe navyo au usiwe navyo au vina umuhimu gani. Na imani kupitia video hii utakuwa umenufaika, na kama umenufaika basi naomba ulike na pia usubscribe ili channel yangu pia iendelee kukua, niendelee kuwaletea vitu vizuri zaidi na zaidi na zaidi, sawa? Na pia usisahau kushare kwa marafiki zako waweze kuja kujua umuhimu wa hivi vitu. Maana kuna wengine hata hawajui leave in condition ni nini, huko walipo hawafahamu kabisa. Kuna wengine hata hawajui kuna kitu kinaitwa detangle spray na wana nywele ngumu zinawashinda kutunza. Lakini unapokuwa na hivi vitu basi sahau maumivu ya kuchana, sahau ugumu wa nywele, kujifunga funga, sijui stress nywele zangu ngumu kwani, hapana, sahau. Nywele zitakuwa laini muda wote na utazifurahia. Sawa eh? Nawapenda guys, nawatakieni siku njema, nawatakieni utekelezaji mwema. Bye, mpaka siku nyingine.